Yangu nitaiweka wapi? Kwa sababu nimekuja robo fainali, Yanga ameshinda. Nimekuja nusu fainali leo nadhalilika. Goli mbili nyumbani ni jambo kubwa sana. Na wasifu sana Yanga. Wako very clear, wanacheza mpira bora, wanashambulia, wanazuia vizuri sana, hawana tatizo. Sisi Simba tuna ujanja ujanja sasa hivi. Unaona tumefungwa kila siku. Wewe unaapa unamfunga Yanga Mangungu wakati unaona kabisa Dube kila mwaka anatufunga. Inakuwaje ndugu yangu?
Kwa hiyo kwa mpira wa Yanga ni kama unakuumiza na unaamini wanaenda kufanya makubwa zaidi katika nchi ya Afrika Kusini na fainali kijumla.
Naumia sana, Yanga kaingia fainali mzee, usiseme kwamba nini. Yanga kaishaingia fainali. Nyoosha mstari mmoja tu, Yanga kaingia fainali mzee. Kuna jambo gani? Hakuna jambo la kujaji tena. Inaniumiza sana. Yaani hapo unavyoniona moyo wangu unaniuma sana ndugu yangu. Unaniuma, natamani sijui nifanye nini kila ninapopita. Yanga hii kweli mwaka huu unaingia fainali. Sisi tuna miaka mingi tunaingia robo fainali, robo fainali. Lakini Yanga huyu katokea juzi tu anakuja kutupita kuingia. Ndugu yangu ujiulize kweli. Hii ni pigo. Sisi kwetu ni pigo. Kwenda kusajili wachezaji wabovu wabovu wale wanashesha, inakuwaje yani?